Hata bei ya mafuta utareconsider tena.
Na kikundi cha wanaharakati ambao wanaotetea haki za kibinadamu wameunga mkono hatua ya Rais William Ruto ya kuvunja kitengo maalum cha upekuzi ambacho kimehusishwa na mauaji ya kiholela na kupotea kwa baadhi ya Wakenya. Aidha, kitengo hicho sasa kinataka uchunguzi wa kina kufanywa dhidi ya waliohudumu kwenye kitengo hicho ili kubaini kuhusika kwao kwenye maelfu ya kesi za utekaji nyara, kupotea, dhulma na vilevile mauaji ya kiholela. Mbaruk Mwalimu anaarifu zaidi.
Kwa miaka mingi kidole cha lawama kimekuwa kikinyoshewa kitengo maalum cha upekuzi almaarufu Special Service Unit kwa maelfu ya visa vya mauaji ya kiholela yanayotokea humu nchini. Kuanzia Januari mwaka huu hadi kufikia sasa, vuguvugu la Missing Voices limethibitisha kuwa watu 107 wanadaiwa kuuawa na wengine 10 kupotea chini ya maafisa wa polisi, idadi hiyo ikiwa ndogo ikilinganishwa na ya mwaka 2021 ambapo watu 219 walidaiwa kuuawa na kupotea chini ya maafisa wa polisi. Mwaka 2020 watu 158 walidaiwa kuuawa na 10 kupotea chini ya maafisa wa polisi, watu 154 wakiripotiwa kuuawa chini ya polisi mwaka 2019 na visa 1264 sawia vikiripotiwa mwaka 2007.
The challenge has been that most of those special units, so-called special units, have been accountable to themselves. And that's why you have this lawlessness, criminality, abductions, kidnappings, extortion, extrajudicial executions, and enforced disappearances.
The special unit is not enough. Members of the SSU must be investigated and prosecuted for their individual and command roles in extortion, abductions, kidnappings, and torture.
Asasi za usalama humu nchini zimedaiwa kutofanya uchunguzi wa kina kuhusiana na visa hivi na maafisa wa kitengo maalum cha upelelezi SSU kwa madai ya kuhusika kwenye kesi hizo, jambo lililoziacha familia za waathiriwa zikililia haki. Aidha, hatua ya Rais William Ruto ya kuvunja kitengo hicho maalum cha upelelezi imeonekana kuungwa mkono na wanaharakati wanaotetea haki za kibinadamu, huku mapendekezo yakitolewa kwa rais ili kusitisha matukio hayo ya mauaji ya kiholela.
The presidential admission confirms previous public statements by us that the Kenya government has been complicit in a policy of extrajudicial killings and enforced disappearances, or unwilling to stop police units responsible for the same.
Everybody who was involved in this, either by allowing the setting up of these units or commanding these units, should be held accountable. Nobody should be left, because we have a tendency in this country of holding to account the junior people within institutions. We want to go to the highest level.
Baadhi ya mapendekezo hayo yakiwa kutaka kubuniwa kwa tume ya uchunguzi kuhusu mauaji ya kiholela, kutekwa nyara na kupotea kwa watu ili kubaini ukweli, kuleta haki na uwajibikaji. Aidha, wameitaka serikali kuomba msamaha familia za waathiriwa na taifa kwa ujumla kutokana na visa hivyo.
If you just tell us that you are going to hold to account a unit, it doesn't help us. Put the names on print. Let us see the names. Let us scrutinize the names so that we tell you if you are leaving out anybody that is on our case files as victims, as families, as human rights organizations. And we are prepared to participate and provide evidence in the Commission of Inquiry and to mobilize citizens to come out and present their grievances before the Commission of Inquiry.
Sasa ni kusubiri na kutumai subra itavuta heri, huku macho yote yakielekezwa kwa idara ya DCI baada ya maafisa waliokuwa wakihudumu kwenye kitengo hicho maalum cha upelelezi SSU kuvuliwa madaraka na kufunguliwa uchunguzi rasmi na mamlaka ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Mbaruk Mwalimu, KTN News.
Huku hayo yakijiri.